Twakuabudu, twakuinua, twakutukuza, Bwana twakubariki toka moyoni mwangu, Bwana nakuabudu, nakuabudu, kuabudu na kuinua. Imba kwa nafsi yako na kutukuza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa majira, asante kwa wakati ulioukusudia e Bwana. Nasi tunaomba e Bwana, sawa sawa na neno lako ya kwamba unalituma neno, unatuponya, unatutoa kwenye maangamizo. E Bwana, ninaomba acha mafuta mabichi yakamiminike juu ya mtumishi wako e Bwana, na watu hawa e Bwana, tunapojiunganisha na neema iliyo juu ya mtumishi huyu, na neema iliyo juu ya madhabahu yako, na neema iliyo juu ya hema hii e Bwana, acha wanao wakaione neema, acha wanao wakaone hatua nyingine, acha wanao wakaone majibu ya maswali ya maisha, katika jina la Yesu Kristo. Pe Bwana Yesu makofi ya utukufu wakati mtumishi wake anakuja. Pe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Pe Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Mimi Mungu ameweka tu ndani ya moyo wangu neno moja tu, kuvunja kifungo kilichokukamata. Mara nyingi unaweza ukawa umeokoka, ukawa umezaliwa, umebeba Biblia miaka nenda rudi, lakini kifungo hakiangalii miaka uliyofungwa, hakiangalii umebeba Biblia ukubwa kwa kiasi gani. Kwa sababu mara nyingi tunaweza tukawa tupo makanisani, bado tupo tunafanya hili na lile, lakini bado vifungo vipo. Na Yesu asifiwe sana. Na katika vitu ambavyo huwa mara nyingi kinakera, kinaumiza maisha ya mtu ni kitu kinachoitwa kufungwa. Mtu anapokuwa amefungwa, kwa mfano tuchukue tu kwamba mtu huyu yuko gerezani, ameambiwa atafungwa miaka 10. Anapokuwa yuko gerezani kwa miaka 10, atafanya kazi za gerezani, ataishi gerezani, atatoka gerezani. Hawezi kusema ninahitaji mshahara, ninahitaji malipo ya ule muda ambao nimekaa gerezani. Kwa maana hakuna sehemu mbaya kama gerezani. Hakuna sehemu inayoleta huzuni kama gerezani. Hakuna sehemu inayoweza kukawa na msiba kama gerezani. Na unaweza ukajifariji kwamba niko uraiani, lakini heri aliyoko gerezani, ana vazi gereza, ana namba ya miaka ya gerezani, kwa maana ajua anajua anatoka lini. Lakini wewe unaweza ukawa upo kanisani, uko gerezani na hujui utatoka lini. Tikisa jirani yako, tikisa hivi kama unavyotikisa, mwambie hujajua utatoka lini kwenye hilo gereza. Tikisa, mwambie hujajua utatoka lini kwenye hilo gereza. Mwambie lazima upambane. Tikisa, mwambie lazima upigane. Mwambie mpaka ujue unatoka lini. Mwambie nguvu ya kutoka iko kwenye midomo yako, kwa maana hakuna kitu kibaya kama unaweza ukatumika miaka nenda rudi, unafanya biashara huoni faida, uko kwenye ndoa huoni amani, uko kazini huoni chochote, unafanya biashara hakuna unachokifanya. Tatizo sio kwamba umerogwa, wewe mwenyewe uko gerezani, na kama uko gerezani unahitaji msaada wa Mungu au unahitaji mtu atakayekata kamba au atakaye kufungua utoke pale ulipo. Na unapokuwa gerezani unaweza ukajifariji, nakula, lakini ukweli uko gerezani. Ukweli maisha ni magumu, maisha ni mabaya. Unaweza ukajifariji, saizi hali ngumu, Magufuli amebana, lakini watu wanajenga ghorofa. Wewe tu bado hata tofali limekushinda. Si kwamba hawajengi. Na usiseme wote tuko gerezani, usiseme wote tuko vifungoni, usiseme ole watu wetu. Fika mahali useme ole wangu. Kitabu kile cha Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Aha.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
Katika vitu ambavyo nataka tuvitazame pale, nataka tuache tuzunguke kote, nataka tuzungumzie watu ambao walivunjwa moyo, watu ambao ni mateka, watu ambao wamefungwa. Na nataka nikwambie 90% ya watu waliookoka bado wapo kifungoni, kwa sababu hawajaziona bado zile ahadi za Mungu, hawajaona bado lile kusudi la Mungu. Na cha kwanza kinachofanya watu wanavunjika moyo, watu wameumizwa moyo, ni kwa sababu kuna watu waliowaamini sana, alafu wale waliowaamini sana wamekuwa mwiba au mbigili kwenye maisha yao. Hujawahi kuona mama amekaa kwenye ndoa, amemwamini mmewe 250%, alafu ghafla unashangaa yule baba anakuja kugeuka. Ushawahi kuona huo moyo utasimama tena? Tena anashangaa, anakuja kukuta litoto limezaliwa na alimwamini. Ushawahi kufikiri jambo hili? Huyu baba alikaa mahali, huyu mama amekaa na mumeo kwa miaka yote, alimwamini 100 kwa 100, lakini hata hiyo hela yake haionagi inatolewa wapi. Tazame mama ule jirani yako, mwambie hivi, unajuaga mmeo anatolea hela wapi? Sio chooni. Hauwezi kuona inachotokea. Hujawahi kuona mama amekaa na baba kwa uaminifu wote, lakini kila linapokuja jambo lolote linalohusu hali ya maisha, hawana amani mle ndani, hakuna kujadiliana, hakuna mazungumzo. Unashangaa tu yule baba ni mkali akiingia nyumbani, lakini nje anacheka kama kawaida. Huyu mama anaumia, huyu mtu anavunjika moyo, huyu mtu anajeruhika. Kuna jambo ulitegemea kwa miaka mingi, angalau Mungu alifanye. Kuna mambo ambayo umehangaika nalo, huyu Mungu atende, lakini unaona limesinyaa, halijatokea. Moyo unaumia. Ndio maana Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia, moyo huugua. Hata hivi tunavyokaa kanisani, kuna wengine leo wamekuja wakasema acha niende tu huko kwa Mungu, labda naweza nikakutana naye. Lakini nataka nikwambie utakutana naye. Kuna vitu ambavyo vimeumiza watu wengi, wamevunjika moyo, watu wengi wamejeruhiwa, na hawakujeruhiwa tu na wachunga na washirika, amekuwa chanzo cha kuharibu watu, cha kuwavunja watu moyo. Watu hawana amani tena, watu hawaoni furaha ya Mungu tena, watu hawaoni umuhimu wa kuabudu tena, kwa sababu yale waliotarajia hawayaoni. Unaweza ukawa mama uko kanisani au baba uko kanisani, lakini umemvunja mkeo moyo, haoni umuhimu wa kwenda kanisani tena. Anasema kama kuokoka kwenyewe ni hivi, yatosha. Huyu baba sio kwamba hajaokoka, ila hajatoka gerezani, hajatoka gerezani. Haiwezekani mzee Mwaisakipa asiwe barua inayosomeka kwenye familia yake. Hatuwezi kuwaleta watu kwa Yesu, hatuwezi kubeba Biblia. Tatizo sio kubeba hii Biblia na kuja Golgotha. Biblia inaanzia nyumbani kwako, Biblia inaanzia kwenye familia yako, Biblia inaanzia kwa watoto wako, na watu wanapoona msimamo wako kwenye maisha yako, ndipo watu wanasema hakika tunamhitaji Mungu wa Mwaisakipa, tunamhitaji Mungu wa Chaula, tunamhitaji.
Ni Mungu, ni wewe? Amekwambia ni Mungu, ni yeye. Kama ni wewe, nini kitokee? Maana yake uko gerezani bado, haujatoka bado, haujafunguliwa bado. Maana waliohukumiwa uraiani wana nguo za uraiani, wanatembea kiuraia, wanatembea kwa shangwe, wanatembea kwa furaha. Wewe bado una magamba yale ya gerezani. Hata kama uko uraiani, unaonekana umetoroka gerezani, nakwambia bado upo, lazima ugeuke leo. Haiwezekani, haiwezekani kamwe, kamwe, kamwe. Nimeokoka, sifanani na wanaokwenda mbinguni.
Zaburi
102 mstari wa 20.
102 mstari wa 20, Biblia anasema ili akusikie kuugua kwake
Ili akusikie kuugua kwake. Daudi analalamika pale
aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
aliyefungwa hapo, anasema ili akusikie kuugua kwako Daudi, lakini kumbe wapo watu ambao wameandikiwa kufa, wamefungwa, alafu wameandikiwa nini? Kufa. Ndio maana haujafa kimwili, lakini ukiangalia maisha yako yamekufa. Kila unachofanya kimekufa, kazi imekufa, biashara imekufa, uchumi umekufa. Yaani kila unachokifanya hakikui, hakioti, hakina uhai. Kazi yake kinafanya nini? Kinakufa. Kimaro kweli unakuja saa 12 hujamuona mama nani yule, alafu unakuja habari pole na kazi. Yaani unamtisha asiulize hela unga, unamtisha asiulize sukari, unamtisha hata kama alikuwa na hali mbaya chumvi asiulize. Huyu baba mama angejua anaolewa na msukule kweli, angekuja kwako Kimaro. Unajua wokovu ni zaidi hapo kuliko. Unajua wokovu ni kupenda. Yesu alitupenda akafa msalabani. Na huyo uliyemuoa lazima umpende ufe msalabani. Mwambie jirani yako ndio umefia hapo. Mwambie hizi shortcut nyingine za nini? Kweli. Alafu unasema mimi ni Mkristo, nimeokoka, naenda mbinguni. Ipi? Hata mkinuna, si ndio leo Mungu kanileta sasa. Ndio maana mimi naogopaga kuhubiri bila shida. Nawekaga akiba ya maneno. Haiwezekani mzee Mwaisakipa, unatoka mjini tangu asubuhi, huwezi kuuliza habari za nyumbani na majirani na wapangaji kule, na unabeba Biblia, wanajua ni mzee wa kanisa, lakini mambo unayotenda hayaendani. Ukirudi tu unauliza vipi, kapeleka maji ya kuoga kule, hujauliza hata habari gani. Si ndio maana hata watoto wa wapendwa wengi wanaogopa kuolewa. Wanajua kuolewa lazima mama ni field force, baba sijui trafiki. Sasa na sisi tunataka sijui itakuwa mgambo. Sasa watoto wanaona kuolewa huku ni utumwa. Hatuwezi kuwa na kanisa la namna hiyo. Hatuwezi kuwa na kanisa la namna hiyo. Tunahitaji kuwa na kanisa ambalo lina moyo wa kupenda, lina moyo wa umoja, lina nguvu ya pamoja, alafu tunaonyana pale tunapokosea. Hatuwezi kuwa na kanisa bovu namna hiyo. Na Yesu hakuacha kanisa bovu namna hiyo. Sasa ukihukumu kanisa kupitia Mwaisakipa, utakuwa umemkosea Mungu. Mhukumu yeye kama yeye, kwamba huyu mzee bado yuko gerezani, ametoka, ametoroka huyu, ndio maana tunamkuta Golgotha. Lakini kama alikuja kwa kufunguliwa, yale mavazi ya gereza hatakuwa nayo, kwa maana vazi la gerezani ni umbea, ni uongo, ni upasura na mambo mengine mlionayo mitaani. Hivi unajua kuna mama huwezi kujua ameokoka. Achana na hapo mlangoni, hapo Jirani yako hivi, wewe watu wanakupenda kwa kitu gani? Hujagundua kuna wamama wengine akikaa tu mahali hivi, kila wamama mwingine anatamani akae naye kwa sababu ya taarifa njema alionayo. Kuna mwingine ukiingia tu, hata kama alikuwa anazungumza habari ya Yesu, anasema kaingia. Wanakujua, wanakuelewa. Hata ninyi ambao leo mtakuwa na pete ya uchumba, takapofika huko mkabadilike, muwe barua inayosomeka na watu wote. Hatuozeshaji waovu, hatuozeshaji wasioelewa, hatuozeshaji walio gerezani. Tunahitaji waliotoka gerezani wakawe watu wenye nguvu, watu wenye ushuhuda, watu wanaosomeka na watu wote. Huwezi kuwa na kanisa bovu namna hiyo. Leta mchezo kwa Yesu kwe. Sasa kama anajua ana watu wengi, kwa nini upigi mbio ili watangulia hao wengi? Hujagundua kuna matatizo hapo? Basi unakuta mama amekaa kwenye kioo. Wababa ni mashahidi, ndio maana tunawaachaga wake zetu wanatukuta barabarani. Atakaa alafu anasimama kwenye kioo, alafu anasikia anasema, wala sijapendeza. Sasa unamwambia nani hujapendeza? Shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Ndio maana unakuta wamama unaweza ukatembea na kioo, sadaka ukasahau nyumbani, lakini kioo hawezi kusahau. Yesu Kristo atusaidie, umkumbuke Mungu kama unavyoona kioo ni cha thamani. Badala ya kujipima kwenye kioo, jiangalie kwenye neno la Bwana, jipime kwenye neno la Bwana, jitazame kwenye neno la Bwana. Hilo ni kioo kinachotosha. Kitabu kile cha Isaya 49:25 hatutasoma. Alafu Isaya 42 mstari wa 7, Isaya 53 mstari wa 5, 6, alafu utaenda ule mstari wa 32. Neno kubwa, andika kwa pointi yako. Mara nyingi tunakuwa tumekamatwa. Kitabu cha Ayubu 12:27 je, nisomee. Mara nyingi tunakuwa tumekamatwa au familia zetu zinakuwa zimekamatwa. Nisaidie hapo kwa mstari mtumishi. Changamka basi mtumishi.
Ayubu 12 mstari wa 27.
13:27.
Ayubu 13 mstari wa 27. Biblia inasema, waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama zilizozunguka nyayo za miguu yangu.
Maombolezo 4:18. Anasema waitia miguu yangu katika mikatale. Unakuta kila unachokifanya, kila unapokwenda haufanikiwi. Alafu anasema wajiandikia miguu yangu, wajiandikia alama kuzunguka nini? Miguu yangu. Haya, kama wewe mwenyewe umetekwa, unaweza kutoka hapo ulipokaa? Mtu aliyetekwa hawezi kufanya chochote. Na tunaishi katikati ya watu, tunaishi katikati ya mitaa migumu. Hata kama unajifanya unanena kwa lugha, mtaani wamo. Hujawahi kuona jamaa mmoja ameandika kwenye gari yake hapa nyuma, hata kwetu wamo. Maana yake hawa hawakosekanaji. Sasa nguvu ulionayo pale mtaani ni ndogo. Unahitaji nguvu ya Mungu, unahitaji mkono wa Mungu, unahitaji kushare na wenzako. Kadri tunapopambana kwenye maombi ndivyo tunavyohamishia nguvu nyumbani. Tamani kuomba wewe, sio kuombewa. Kanisa la leo unakuta washirika wengi wanatamani kuombewa. Asipoombewa anatamani aende anunue maji, anatamani anunue mafuta, alafu anakwambia nataka uniombee kwa sababu ili niwe na mwaga nyumbani kila siku. Usimfanye Mungu mganga wa kienyeji. Mungu anakutaka wewe kama wewe. Usimchukue Yesu ukubwa wake ule ukamwingiza kwenye kachupa kako ka Kilimanjaro, haenei kule.
Tazama jirani yako, mwambie tunahitaji uwe muombaji. Mtikise hivi, mwambie tunataka uwe muombaji. Mtikise na mwambie tunataka uwe muombaji. Mwambie ndivyo unavyoweza kufungua hiyo mikataba iliyofungwa nayo kwenu, ndivyo unavyoweza kuondoa hizo alama walizozibeba kwenye maisha yenu. Wewe unataka tu kila saa la la mtoto, la la mtoto, utakuwa lini wewe? Umekuwa Jonas ambaye hakuwa na Elia. Twende haraka haraka mtumishi.
Maombolezo 4:17, Biblia inasema, macho yetu yamechoka kutazamia bure msaada wetu. Katika kungoja kwetu tumengoja taifa lisiloweza kutuokoa.
Hapo. Umeelewa huo mstari? Kila mmoja sasa hivi anakaa yule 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 atabadilisha maisha. Maisha yako yatabadilishwa na yale. Usiweke matumaini kwa mtu yoyote, na hata kitu chochote. Geuka ufahamu wako, utachoka. Watu watakufariji, watu watakuahidi, watu watakuambia nitakupa hiki na hiki, lakini siku mwisho wa siku maisha yako yako pale pale. Wazazi wetu walikuwa wanapenda sana kulima. Anakwambia bora nipate gunia 2 kuliko gunia 3 nitakazokuja kupewa. Na ukiangalia gunia 2 zina nguvu kuliko gunia 3 za kupewa. Maana hizo za kupewa hujui utapewa lini. Ile zile zako unajua zipo. Na leo kanisa lazima ujue, hata kama watu wanazungumzaje, hata kama watu wanaomba kwa kiasi gani, ile nguvu ya maombi iliyo ndani yako ina uwezo wa kukupeleka mbali kuliko maombi ya kuomba. Wewe huwezi kukaa na mimi masaa 4 nikuombee, lakini unaweza ukarindima masaa 4. Na mara nyingi ukiwa muombaji, taarifa unapata kabla. Kama wewe sio muombaji, ndio maana tunapataga hata ajali bila taarifa. Mtu yeyote, sehemu ya kwanza Mungu anasemaga na mwanadamu. Sipingani na waimbaji, wanasema wanaposifu Mungu anashuka. Sasa akishuka anakutazama. Tukianza kuomba anasikia. Nakubaliana nao, anashuka. Lakini je, anashuka kwetu tu au na kwao anashuka? Maana waimbaji kama Mungu anashukaga, basi inabidi nao tuwaone anaanza kwao. Si ndivyo Samuel? Si ndivyo Samuel? Unakuta ni mwimbaji miaka 3 anaimba Golgotha, hajawahi kufunga, hajawahi kuja kwenye maombi. Lakini mwambie kwenye kongamano lolote mjini yumo. Kufunga hataki, kuomba hataki. Akija kanisani anakwambia naenda kuburudisha Golgotha. Sisi hatuhitaji kuburudishwa. Tukitaka kuburudishwa tunaenda kwenye mikutano hii inayopita saa hizi. Tunaona wasanii wa kila aina wenye majina. Sisi tunahitaji watu ambao watatuunganisha na Mungu tunayemhitaji, watatuunganisha na Mungu tunayemtafuta, na wao waunganishwe na Mungu tunayemhitaji. Mungu ni wetu, na wengi tumefungwa. Unaweza ukaimba umefungwa, unaweza ukawa mzee wa kanisa umefungwa, unaweza ukawa shemasi umefungwa, unaweza ukawa ni mchungaji umefungwa, unaweza ukawa unabeba Biblia na una maandiko mengi, lakini bado kifungo hakijakutoka. Matokeo ya kukamatwa ndio namalizia kitabu cha Maombolezo 3:4-6, alafu Zaburi 41 mstari wa 5 na wa 9, alafu Maombolezo 4 mstari wa 17. Nisaidie tu Maombolezo
Maombolezo 3:4-6, Biblia inasema, amechakaza nyama yangu na ngozi yangu, ameivunja mifupa yangu.
4. Ya, unakuta ni mtu ambaye Ni Maombolezo, tuko kwenye kitabu cha Maombolezo 3, 4 na 6. Unakuta kwamba unachoka, ni mtu ambaye afya yako inakuwa haina nguvu, ni mtu ambaye maumivu kila siku, ndio dalili za kutekwa. Unakuta UTI miaka nenda rudi haishi, unakuta mgongo unakusumbua, kiuno kinakusumbua, ni mtu unayeota ndoto za kulishwa vyakula ambazo hata una sababu nazo. Wengine unakuta unapigwa, unakimbizwa na umeokoka miaka nenda nini rudi. Hizi ni dalili za mtu yoyote aliyefanya nini, aliyetekwa. Umemaliza huo mstari mtumishi? Vipi, mbona unasikitika? Hata kama wewe uko sina siku yako leo.
Mstari wa 6, mstari wa 5 anasema, amejenga boma juu yangu na kunizungusha uchungu na uchovu.
Yaani wewe ni mtu wa uchungu, ni mtu wa kuchoka, alafu unabaki ukijifariji. Unajua hali ya hewa imekuwa mbaya, unajua majira yamebadilika, tabia nchi imeleta balaa, unajua kila saa mwili unachoka, naumwa, yani lakini ukweli umetekwa. Yaani ni mtu wa uchungu, hauishi. Unajua sio kila ugonjwa unatakiwa ukimbizane na hospitali. Haya, umeenda hospitali, umepima, umeambiwa una pressure, una sukari, una hiki na kile, unahangaika nini? Si unahitaji tu hapa, unahitaji, unajua hapa Bwana ananihitaji nirudi mzima mzima. Mbona unanitazama vibaya? Wewe umemaliza hospitali zote, miaka mitatu unatembea hospitali zote, kuna kasehemu umeacha unahitaji toba. Mimi nakwambia kuna kajambo unakafanya kwa siri, ndio maana uponi. Angalia unavyonitazama, utaki sasa. Haiwezekani miaka mitatu pasta, vipimo vimeonyesha sina tatizo, kila kitu nakokwenda na dawa nimemeza, mpaka nimeenda sijui kwa dawa mbadala, ngoma imegoma. Kuna kaeneo nimetenda dhambi, hata kama utakataa. Unaweza ukanidanganya, unajua mimi inawezekana Mungu ameweka wito mkubwa ndani yangu. Mungu hawezi kuleta wito uwe chizi, hawezi kuleta wito kwa magonjwa, analeta wito kwa kupitisha kwenye misukosuko ya kila aina, alafu unachomoka. Lakini kuna jana juzi tulikuwa hapa na mama mmoja ameambiwa, unajua moyo wako umeshuka kufanya kazi kwa 30%. Yule mama aliletwa kabisa, ilikuwa ngumu, ni hawa. Tulifanya naye maombi hapa. Mama Sulai jana alikuja anatembea akitembea na anakimbia, na juzi akaniambia nimebeba maji mwenyewe, mtu ambaye alikuwa hawezi. Kwa nini wewe tatizo liko na sio ameenda Moi na washamkatisha tamaa, hakuna kinachowezekana. Lakini sasa hivi anatembea na anafanya kazi. Lakini wewe pamoja na hapo ulipokaa, na nilimwambia tu hapa hapa anza hapa ndio penye shida hapa. Na akaniambia kweli hapa pamenisumbua miaka mingi. Wewe unaishi maisha magumu kwa sababu hutaki kuachilia. Hakuna ugonjwa usiopona, hakuna tatizo lisiyokwisha, ila wewe umembeba mtu na wapi moyoni kama mzimu. Unajua kwa mama wengi wanateseka kwa sababu wamembeba mtu. Haya, nikuulize swali, unambeba mama mkwe wako, yupo na wewe sasa? Alikuwa huyo mama mkwe unambeba moyoni, si umbebe mumeo? Lakini pia wako wamama wako wengine nao ni shida. Mshahara wote wa mume lazima upite kwa nani? Kwa mama mkwe. Unajua kuna majanga sana huko duniani. Sasa huyo mumeo usifikiri ni bure. Mama naye kakamata nini? Si ndio kafungwa? Pambana kwenye maombi umchomoe kwa mama mkwe. Wewe unang'ang'ana tu raba baba baba raba gani hapo? Hakuna raba wala sukuna. Pambana ngoma itoke. Mimi nakataga kabisa hayo maombi yenu mnaomba atabadilika. Pambana na maombi. Alafu ili Mungu ambadilishe mtu usimchukie yule mtu. Mungu hajawahi kumbadilisha unayemchukia. Huyu unayemchukia, kadri unavyomchukia anakuwa bingiri. Unavyompenda ndivyo Mungu anavyombadilisha. Geuza mtazamo wako, acha kuwachukia watu ovyo ovyo, wapende maadui zako, utaona Mungu anawageuza. Naamini neema ya Mungu itatubadilisha majumbani kwetu. Naamini kwa haya ukiyasikia, ukiyatii, Mungu atatubadilisha. Unajua hapo nyumbani tu unaweza ukawa shahidi mzuri.
Wafanya majirani wakaokoka. Haya, wataokoka kwa kipi? Wakati wewe ukirudi unaongea kuliko sabufa. Hivi unajua kuna wamama wanaongea kuliko sabufa? Sabufa cha mtoto mwanangu. Yaani anaweza akashindana na sabufa ya nyumba ya tatu. Na yule watatu amepungua mpaka mwisho, volume ya mwisho. Lakini mama anapiga ting, anazidi. Sasa kama wewe ni sabufa, huyo mmeo sitabidi arudi saa 6 ya usiku. Alafu unakuja unasema mchungaji, nahitaji maombi, mume wangu anachelewa kurudi. Anataka kelele za sabufa. Naomba rehema, naomba unisamehe. Neno hili likanigeuze, nikasimame katika neno lako. Nimewarudisha wengi nyuma, lakini leo nifanye niwe mwanao na niwalete wengi kwako. Amen.